Kazi ya uokoaji inaendelea. Ni operesheni ya uokoaji ya mvulana wa Kihindi aliyedumbukia kisimani kwa takribani siku 5 sasa. Waokoaji wanatumia njia ya kuchimba mtaro ili kujaribu kumwokoa mvulana huyo ambaye ana matatizo ya kusikia na kuzungumza. Anaitwa Rahul Sahu. Alianguka chini ya shimo la maji la futi 80 siku ya Ijumaa alipokuwa akicheza nyuma ya nyumba yao katika jimbo la kati la Chhattisgarh. Hali mbaya ya hewa na nyoka wenye sumu na nge waliovumbuliwa wametatiza juhudi za uokoaji. Wasogeza udongo na korongo wanasaidia kuchimba handaki karibu na kisima ambacho kina upana wa futi chache tu, huku wanajeshi wa jeshi na wanachama wa shirika la kukabiliana na majanga la India wakikwepesha msaada wao. Bomba la oksijeni linaisha hewa safi ya Sahu, lakini msemaji wa serikali anasema juhudi za kuweka vichuguu zimepunguza kasi na mawe magumu chini ya ardhi. Waziri Mkuu wa Chhattisgarh Bhupesh Baghel ana matumaini kwamba Sahu angeokolewa kutoka kisimani akiwa hai. Visima visivyochimbwa ni sifa ya kawaida ya vijiji vya wakulima wa India, lakini mara nyingi huhusishwa na ajali mbaya zinazohusisha watoto wadogo. Mnamo mwaka 2019 mtoto mchanga wa miaka 2 alitolewa nje akiwa amekufa kutoka kwenye kisima baada ya juhudi za uokoaji za siku 4 katika jimbo la kaskazini la Punjab. Mwaka huo huo mtoto wa mwaka 1.5 aliokolewa katika jimbo jirani la Haryana baada ya kunaswa kwa siku 2. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.